Kuna jamaa ameniuliza ni jinsi gani anaweza akafanya ili nguruwe wake waweze kuongezeka uzito kwa haraka. Sasa ili nguruwe wako aweze kuongezeka uzito, hakikisha unavitimiza vitu vinne. Kitu cha kwanza ni quality feed, chakula bora. Tunapozungumzia chakula bora, hakikisha mnyama wako anapata virutubisho vyote vya muhimu ambavyo kama nguruwe anatakiwa awe navyo. Kwa mfano, ukinunua pumba, alizeti, dagaa, mashudu, hivi vyote hakikisha vyote ni bora. Pumba isiwe na mapepe, sababu kuna zile pumba ambazo unakuta nyepesi. Hakikisha pumba ina chakula ndani. Kwa nguruwe hata kila anashiba, energy ya kutosha anapata kwenye pumba. Protini, kwenye protini na maana tunaangalia kama dagaa, soya pia kuna protini, mashudu pia na protini. Sasa kama kwa mfano kwenye mashudu, kuna mashudu hapa mjini watu wanaweka na mchanga. Kwa hakikisha sehemu unanunua mashudu ni sehemu nzuri. Dagaa, angalia dagaa zako. Japokuwa mara nyingi ukitumia dagaa utatibu minyoo sana nguruwe. Kwa hiyo hakikisha chakula ni bora. Pig mix. Kwenye pig mix pale kwenye cover utakuta kuna vitu ambavyo wameviweka mle ndani, nutrients. Hakikisha vyote vipo. Kwa hiyo kampuni tofauti tofauti wanatengeneza tofauti tofauti. Kwa hiyo angalia kampuni unanunua, pia wewe unasoma, unaangalia vitu ambavyo wameviweka mle ndani. Kwa hiyo chakula bora ni muhimu. Hii itakuongezea nguruwe wako aweze kuongezeka uzito kwa haraka. Kwa hiyo yani mtu anayelisha chakula bora na ambaye halishi chakula bora, msitegemee kama mtalingana kwenye ukuaji. Kwa hiyo ni kama tu vile mtoto anayekaa kwenye mazingira hali vizuri na yule anayekula vizuri, wale watoto ukuaji wao lazima utatofautiana, hilo lazima ujue. Cha pili, genetics, mbegu bora. Yaani hapo huwezi kukwepa. Kwenye ufugaji wa nguruwe kuna watu wanaofuga wale nguruwe wa kienyeji na kuna nguruwe ambao tunasema nguruwe wa kisasa. Sasa angalia wewe unafuga mbegu ipi? Nguruwe wa kienyeji hata umlishe vipi, yaani kuongezeka kwake uzito ni pole pole. Sasa hawa nguruwe wa kisasa iko hivi, anakula chakula kidogo ila anatengeneza nyama nyingi. Feed conversion ratio, yaani ana chakula kidogo ila nyama ambazo anatengeneza kulingana na chakula alichokula ni nyingi. Kwa mfano unaweza kukuta nguruwe anaweza kwenye kilo moja ya chakula kuna gramu kadhaa za nyama anaweza akazitengeneza. Sasa ukija wa kienyeji unakuta labda anatakiwa ale kilo 5 ili aweze kutengeneza ile gramu sawa na nguruwe wa kisasa. Sasa hapa mbegu, kuna mbegu kama Duroc, Petrin, Landrace, Large White. Hizi ndo mbegu ambazo unatakiwa kuwa nazo. Kwa kama una uwezo unaweza kununua zile mbegu halisia tunaita pure line, mbegu mama, parent stock. Lakini sasa kama wewe uwezo wa kununua pure line hauna, unaweza kununua hybrid au cross. Kwa mtu anayeanza anaweza kukushauri ukachukua ukanunua tu dume lenye cross ya Duroc na Petrin, hilo liwe dume, alafu jike liwe Landrace cross Large White. Ukija kuwapandisha hizi cross mbili utapata mafanikio. Lazima utapata watoto wanaokua kwa haraka sana, wana nyama nyingi, wana mafuta machache. Namba 3, mmeng'enyo wa chakula, kwa Kiingereza mnaita digestibility. Sasa nguruwe wako akishakula chakula, kile chakula kikishameng'enywa, je, chote huwa kinameng'enywa kikishafika tumboni? Kivipi? Nguruwe anavyozidi kukua, kwenye utumbo mdogo na mtumbo mpana kunakuwa kuna parasite wanakuwa wanazaliana kutokana na chakula anavyokula. Sasa wewe unatakiwa huyu nguruwe umtibu minyoo, kwa sababu unaweza ukamlisha chakula alafu minyoo mle ndani inakula kile chakula. Kwa ina maana nguruwe anakuwa hapati nutrients za kutosha, kwa sababu minyoo anakuwa anashambulia kile chakula. Kwa hiyo ukuaji wake lazima utakuwa ni mdhaifu. Kwa hiyo lazima utengeneze namna ambayo wewe utakuwa unawalisha nguruwe wako, yani Utengeneze namna ambayo wewe utakuwa unawapa chanjo ya minyoo. Kwa mfano, nguruwe ukimwachisha akiwa na siku 45, akifikisha miezi 2 unamchoma chanjo ya minyoo. Baada ya miezi 2 tena unakuwa unamchoma chanjo ya minyoo. Kila baada ya miezi 2 unamchoma chanjo ya minyoo. Au mwingine unaweza kila baada ya mwezi mmoja unachonja chanjo ya minyoo. So hii ili kusaidia kwamba kupunguza au kuua kabisa minyoo ili wasiweze kula chakula cha nani, cha mnyama. Kitu kingine, temperature. Joto lisiwe kubwa sana wala joto lisiwe chini sana. Itakuwa ile constant kawaida. Kwa sababu nguruwe anaweza, yani kwa mfano nguruwe akiwa na baridi, kwa hiyo lazima atumie chakula kutengeneza joto. Yaani chakula alichokula ile energy aitumie kutengeneza joto ili aweze kupata joto. Sasa ina maana huyo nguruwe hawezi kukua kwa haraka. Umeona? Yaani ukuaji wake lazima utakuwa mdogo kwa sababu amekula ndio. Sasa anatumia nguvu nyingi ili kuweza kujitengenezea joto. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya hapa, ukiangalia mashamba makubwa wenzetu wamefunga vifaa ambavyo vinasaidia ku regulate temperature. Kwa hiyo inakuwa ni constant. Sasa kwa sababu sisi teknolojia hiyo bado hatuna, kwa hiyo lazima uhakikishe unachukua malandio ya mbao then unayamwaga chini kama ndo kuna baridi, unayamwaga chini then nguruwe wako watakuwa hawalali kwenye sakafu ya baridi. Pia hakikisha mabanda yako yanakuwa yana uzio. Unaweka labda kama maturubai kwa ajili ya kuzuia baridi. Pia unaweza ukatengeneza taa za umeme kwa ajili ya kuregulate joto. Kwa hiyo kama mkulima utazingatia hivi vitu vinne, lazima nguruwe wako watapata uzito mkubwa ndani ya muda mfupi. Ndani ya miezi 6 hadi 7 lazima nguruwe wako watakuwa na uzito kuanzia kilo 90 hadi 100. Usisahau kulike na kusubscribe kwenye channel yetu.